Mbele yangu niko na Spiderman Jack 8 au vipi? Bana mzee mzima kwenye bango kubwa sana.
Bana vipi? Bana mambo ni poa.
Bango linaeleza kitu gani?
Hii ni Royal Tour Arusha, pongezi kwa mama.
Hii ni maisha kitu gani labda?
Hii ni kuonesha kwamba Bongo Spiderman amefurahishwa na amependezeshwa sana na kitu ambacho Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu amekifanya katika nchi yetu, kwa sababu hili ni jambo kubwa sana. Mimi kama msanii naona hili jambo linanigusa moja kwa moja kwa sababu kwa kufanya vile tasnia yetu ya sanaa itakuwa sana, vile vile soko la ajira litakuwa zaidi. Kwa hiyo ni jambo ambalo ni kubwa sana katika nchi yetu.
Watu wanasema Spider ni ghafla sana bwana. Spider ndani ya siku mbili tatu tu ilikuwepo before ama Spider ndo baada ya siku mbili tatu anawaka moto?
Spider yupo. Spider ni mtu ambaye yupo kwenye matukio yote. Kama mliona barabarani anaburudisha, basi leo umemwona hapa kwenye jitihada za kusupport serikali yake. Kwa hiyo naomba watu wasimweke Spiderman katika engo moja. Kile ni kipato kidogo ambacho inapatikana kwenye hii package ya Bongo Spiderman. Yeah.
Kwa wale ambao walikuwa wanafahamu Spiderman, Spider alikuwepo toka siku za nyuma?
Yeah, Spiderman alikuwepo lakini hakuwa Spiderman kwa sababu alikuwa bado hajang'atwa, alikuwa bado hajang'atwa na buibui.
Alikuwa nani? Alikuwa?
Bado hajang'atwa na buibui. Ila baada ya kung'atwa na buibui kwenye makumbusho ndo akabadilika kuwa Bongo Spiderman. Yeah.
Spider anafanya vitu gani zaidi labda?
Spiderman ni mwanaharakati. Mwanaharakati ambaye anashiriki moja kwa moja kwenye matukio ya kijamii kama kuokoa watu, mtu sijui ana shida, Spiderman yupo. Kwenye mambo ya kiserikali kama hivi, Spiderman ni mtu ambaye ana support sana. Kwa hiyo Spiderman ni mtu yupo kwenye kila engo katika nchi yake.
Wanasema Spiderman bwana alikuwa ni mtu ambaye wa kucheza cheza design, watu waamini kwamba huyu jamani Spider anafanya na vipaji vingi zaidi labda.
Spiderman ana vipaji vingi. Spiderman anaweza kaimba, Spiderman anaweza kaimba, Spiderman anaweza akacheza mpira, Spiderman anaweza akacheza kama vile mvyoona vitu fulani.
Kama
So, yani ni full package.
ni kweli Spiderman anatokea kanda fulani hivi za Tanga, Zanzibar.
Yani ni mchanganyiko, mixture. Humu kuna mixture ya Tanga, kuna mixture ya Zanzibar, kuna mixture ya Bagamoyo, yani humu ni full, yani mchanganyiko.
Kwa nini baadhi ya watu wanadiss sana bwana hii uchezaji wa Spiderman bwana, design kama tumuelewi fulani hivi? Unahisi kwa nini wanadiss kile kitu pale kati?
Mimi nadhani walio diss ni wachache kuliko waliopenda. Kutoka kwenye insights zangu za akaunti yangu ni kwamba walio diss ni wachache sana, yani ni kama 1% kati ya 100. 99 wote wame appreciate. Kwa watu ambao walikuwa wanamfuatilia Spiderman kabla hajawa Spiderman, wanaelewa kwamba huyu ni mtu gani. Yani ni comedian. Kwa hiyo kwa comedian kufanya kitu kile kwa dunia ya sasa hivi na ukuaji wa sayansi na teknolojia, sidhani kama ni kitu ambacho ni kikubwa sana, kwa sababu hizo zama za kwamba hey, mbona iko hivi na hivi tumeshapita kitambo sana.
Okay.
Yeah.
Ile style ya hiyo situation ya kusimamisha magari pale ilikuwaje pale wakati uliwasimamisha kweli ama ilikuwa ni saa?
Zile kulikuwa kuna traffic mwongoza magari pale. Yeah, kwa hiyo ndo alitu support kwenye kile kitu.
Okay.
Yeah.
Spider wanakupataje labda kwa mfano sasa hivi? Maana watu washangia watu wengi sana Instagram kwa Spiderman, Spider yake 8 wengine wako kama 100 fulani.
Yeah.
Official account yako labda kwa mfano.
Spiderman anapatikana Instagram kama Jackie8, J A C K I E namba 8 underscore Jackie8, TikTok kwa jina hilo la Jackie8, vile vile pamoja na YouTube. Hizo nyingine sijui Bongo Spiderman, sijui Spiderman, sijui katika, sijui nini, au ni watu ambao wanajaribu kumuingilia Spiderman katika kazi zake.
Okay. Bana, asante sana kwa time yako.
Bana ni poa.
Poa poa.